Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na operesheni maalum ya kuwakamata na kuzikamata pikipiki ambazo ziliripotiwa kuibiwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha na nje ya mkoa wa Arusha. Hadi sasa tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 wa matukio ya wizi wa pikipiki katika nyakati tofauti tofauti ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Watuhumiwa waliokamatwa katika operesheni hiyo ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana tulifanikiwa kumkamata Goodluck Samuel Kisanga. Huyu ana miaka 30, mkazi wa Sokoni 1 Arusha, akiwa na pikipiki aina ya Toyo yenye namba za usajili MC 201 ABB. Mtuhumiwa mwingine ni Baraka Roserian Molel au Seuri, huyu ana miaka 26, mkazi wa Mererani, mkoa wa Manyara, na Filipo Michael Masawe miaka 37, mkazi wa Rombo, Kilimanjaro, wakiwa na pikipiki mbili ambazo ni Toyo Power yenye usajili namba MC 816 BHX. Hii ni rangi nyeusi. Pia pikipiki aina ya Honda Das yenye namba za usajili T 744 AZP rangi nyekundu. Aidha, watuhumiwa wengine waliokamatwa katika operesheni hiyo ambayo inaendelea ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 6 mchana katika maeneo ya Kwa Murefu katika halmashauri ya jiji la Arusha tulifanikiwa kumkamata William Molel, huyu ana miaka 41, mkazi wa Moshono, Arusha, akiwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 763 CBU aina ya King Lion. Pia mtuhumiwa mwingine ni Shaban Aji ana miaka 27, mkazi wa Kijenge, akiwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 600 CBR aina ya Sinorai. Operesheni hiyo iliendelea katika maeneo tofauti katika jiji la Arusha na nje ya jiji la Arusha, ambapo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni tulifanikiwa kumkamata Godwell Jonas, huyu ana miaka 45, mkulima na mkazi wa eneo linaitwa Kwa Murefu jijini Arusha, akiwa na pikipiki 4, kadi halisi za pikipiki 8, vehicle license 6, nakala 6 za vitambulisho mbalimbali. Pikipiki hizo ni King Lion yenye namba za usajili MC 783 CFW rangi nyekundu. Pikipiki nyingine ni King Lion yenye namba za usajili MC 306 CGD Sinorai yenye namba za usajili MC 492 BPZ na pikipiki hiyo hiyo ya Sinorai ikiwa na namba za usajili MC 718 CHU. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa watuhumiwa wote wamekuwa wakijihusisha na matukio ya wizi wa vyombo vya moto hususan pikipiki ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Wamehojiwa na wamekiri kufanya matukio hayo katika nyakati tofauti hapa jijini Arusha na kuziuza katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Aidha, watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi ya mashtaka kwa hatua za kisheria. Niwaombe wananchi walioibiwa pikipiki ndani na nje ya mkoa wa Arusha kufika katika kituo cha polisi Kati Central kuzitambua pikipiki ambazo zimekamatwa na jeshi la polisi katika operesheni hiyo wakiwa na vitambulisho vya umiliki. Mwisho, napenda kutoa wito kwa wananchi hususan madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda kuendelea kuchukua tahadhari za usalama wao na vyombo vyao kwa kuwa waangalifu zaidi na abiria wanaowakodi hususan nyakati za usiku.